Msanii BIN JUSTIN kutokea nchini Marekani amefanikiwa kushinda tuzo za DAFESTA, na kwa kirefu hizo wanaziita Des Moines African Youth Festival Awards. Hizi ni tuzo ambazo zinatolewa kwa vijana wanaoishi huko nchini Marekani na wenye vipaji tofauti tofauti, lakini wa Kiafrika. Sasa unafahamu BIN JUSTIN huyu, kama unafuatilia vizuri SNS, nishawahi kufanya naye interview hapa, na sio mara moja, mara nyingi tu. Nimeshazungumza sana kuhusu kazi zake. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki kwa lugha ya Kiswahili wakiwa huko nchini Marekani. Sasa yeye amefanikiwa kushinda tuzo hii kupitia kipengele cha Best Song of the Year mwaka 2021, ambapo wimbo wake wa Iokote ndio ambao umeweza kumpa tuzo hii. Ni kitu kikubwa sana kiukweli, kwa sababu unafahamu tena masuala ya tuzo yanaongeza heshima, lakini pia kutengeneza CV ya msanii husika. Unajua unavyojitambulisha kwamba mimi ni mshindi wa tuzo, kidogo inakuwa na uzito fulani hivi. Na unafahamu kwa sisi tunaozungumza Kiswahili, inavyotokea wasanii hawa ambao wako nje ya Afrika na wanaendelea kukienzi Kiswahili kwa kufanya muziki ama kutumia Kiswahili katika namna yoyote ile, ni kitu kikubwa sana ambacho sisi kama wazungumza Kiswahili tunajivunia kuona kwamba kuna watu ambao wako nje ya Afrika ama nje ya Tanzania ama East Africa na wanaendelea kukitangaza Kiswahili vile vile. Kwa hiyo BIN JUSTIN ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya muziki kwa lugha ya Kiswahili, na kwa kiasi kikubwa huu ni mwanzo mzuri wa mafanikio yake, kwa sababu kama ameshaanza kupata tuzo kama hivi, nadhani pengine mwendelezo ni yeye tu sasa kukaza buti kuhakikisha kwamba anasogea mbele zaidi na kuendelea kuipeperusha bendera ya Kiswahili duniani kupitia muziki ambao amekuwa akiufanya. Hongera sana kwake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Kama una chochote kile cha kuandika, na kama ni mtu ambaye pengine umekuwa ukimfuatilia, nitapenda pia ushare hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.